Atanikoma. Nitamshauri mpaka naye afungwe. Nikimbiage peke yangu. Nipandishe mapresha peke yangu. Ha, tuwe wengi na yeye mwenyewe. Nitamshauri mpaka nihakikishe amekopa na akimbie mji, akimbie na ndoa hiyo anayojifanya na ndoa, ndoa, ndoa.
Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini. Mbushi, kazi niliyokupa umeifanya?
Nimeifanya mkuu, lakini nimeshindwa kufanikiwa mkuu.
Umeshinda kivipi?
Nimekuta pana maombi makali sana mkuu, naomba unipe nafasi nyingine nijaribu kwa mara nyingine mkuu.
Nakupa nafasi kwa mara nyingine.
Asante mkuu.
Nataka majibu sahihi hapa.
Nitatekeleza mkuu.
Chiku.
Naam mzee.
Mbona sasa tupate damu kabisa?
Ile barabara ambayo ilikuwa inatengeneza nashindwa kuangusha magari, nani magari hayapiti saa hizi.
Kwa hiyo kama unashindwa kuangusha magari, sasa nakutuma uende barabara kuu. Ukamwage damu pale, ukatoe kafara watu. Maana hapa tutakufa bila damu.
Ndio mzee.
Ashura.
Ndio mkuu.
Safi sana. Kazi yako naona inaendelea vizuri.
Sawa mkuu.
Ndio maana mimi nakukubali sana. Sasa hivi nipo lazima kukupandisha cheo.
Sawa mkuu.
Mwaisa.
Niko hapa mkuu.
Safi sana. Naona magonjwa yametanda hapa sana mtaani.
Kwa kweli mkuu, nimefanikiwa sana kwa nguvu zile ulizonipa.
Asante, ndio ninachokitaka hicho.
Nashukuru mkuu.
Asante, nakukubali sana wewe Mwaisa. Ndula.
Na mkuu.
Kazi nilikupa mfanya?
Huko kazi inaendelea vizuri.
Umeachanisha wangapi?
Kazi iliyonipa niifanye nimeachanisha mmoja, lakini nipo kwenye ratiba naye mwingine nimwachanishe katika ndoa yake.
Safi sana, ndio ninachokitaka hicho. Yasinta.
Naam mkuu.
Na wale ambao nilikwambia ukatoe mimba zao umefikia wapi?
Mkuu wangu, niliweza kumtoa mtu mmoja tu, lakini ninaomba uniongezee nguvu kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi yangu vizuri sana.
Nakupa nguvu ukaifanya kazi kwa makini.
Asante sana mkuu wangu.
Na Ipele.
Naam mkuu.
Vipi kazi yangu inaendeleaje?
Kazi inaendelea vizuri kiongozi. Nimefanikiwa kusimamisha mvua, mazao yamekauka shambani. Tayari nimesababisha njaa mtaani. Watu wanahangaika, wanakosa chakula. Mvua imesimama. Kwa hiyo hii ni furaha kwangu kwa sababu natekeleza kile unachonituma.
Asante, ndio maana nakukubali.
Uko mwenyewe?
Ndio mama. Niko mwenyewe.
Uko kusoma gazeti.
Angalia nisome gazeti, tuletea magazeti ya kusoma. Andika mambo ya Biblia. Yeah. Ndio.
Ameenda wapi Justin?
Ametoka.
Ametoka?
Ametoka.
Amekuaga?
Alitoka tu nje.
Mume wangu. Humu ndani hamna kitu chochote.
Hata mboga sijui tufanyeje mume wangu. Labda kama una chochote niende sokoni.
Yaani hapa mama, sina kitu chochote. Sina hela yoyote. Sijui tunafanyaje.
Yaani wewe kila siku una kitu, kila siku una kitu. Sisi tutaishije jamani? Jamani, kila siku una kitu. Niwe naomba omba kwa majirani. Ndio cho ninachotaka mume wangu. Kila siku nizalilike. Yaani kila nikikuuliza huna hela. Kila nimeenda kwenye mikopo umekataa. Basi mimi uniruhusu niende nikakope.
Mikopo nilikwambia ni hatari. Watu wanauza nyumba, wanawake wanakimbia waume zao. Sasa ukifanya tendo namna unajua kwamba hata wewe utaniacha.
Hapana, umezidi. Unajua umezidi mume wangu. Yaani kila nikikuuliza hela hauna. Unakaa humu ndani au toki hata kutoka mume wangu. Katafute kazi.
Fine. Fine. Na jambo moja nataka nikwambie. Maana hapa kitongojini mmekuwa pasua kichwa. Mama yako nilimpeleka hadi kwa mwenyekiti. Madeni amemvaa. Kutwa nyinyi wenyewe mnazurura, watoto kuolewa hamuolewi. Mama yenu anakopa tu pesa zangu hataki kunilipa. Kifuatacho sasa hivi mahakamani. Sijui mtaelewa na nani, maana watu wenyewe ni wa nyumbani. Kuolewa hamuolewi, kutwa kuzunguka tu, mama yenu madeni tu imemjaa. Tena naomba umfikishie taarifa. Umwambie nimekutana na Mama Kalmo, anataka pesa zake.
Atakuwa ni yeye yule. Ni Fine yule. Leo hapa siondoki mpaka nihakikishe nielewe ni akina nani wale. Atakuwa ni yeye yule. Kama ni yeye yule, atakuwa amenifurahisha kwa kweli. Maana kila siku wanakaa tu kizembe nyumbani. Ni yeye yule. Sio yeye kweli? Afadhali bwana, atakuwa amenipatia mkwe.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi mlipokuwa mnakopeshana na mamangu nilikuwepo? Alafu siku zote nilikuwa najiuliza, hivi mchawi wangu ni nani wa maisha? Unajua sisi tumesoma kwenye familia yetu lakini sijaelewaga mpaka sasa shida nini. Hapa leo hii ndo nimegundua kwamba kumbe wewe ndo ni mchawi wa maisha yetu. Nani yetu angia ni wewe. Mama yenu amekopa, mama yenu amekopa. Alikopa nilikuwepo mlikopeshana. Alafu nakwambia hivi kitu kimoja. Pale ulipologa, si umeloga nusu, dada anaenda kamalizie.
Nimesoma, wakusoma nyie watu hao wamesoma na wanatembea na mabriefcase. Hamna kazi, hamna nini. Mtuache kwenye ndoa zetu, muendelee kukopa na mama yake, ni mikopo imewajia.
Dada wewe kama umetaka kuolewa olewa. Aliyekwambia kila mtu ndoto zake ni kuolewa ni nani? Ila ninachokwambia ni kitu kimoja. Pale kwenye logo lako ulipotulogea, nenda kaongeze tena, maana sasa hivi mambo yetu yanaenda tu kwa hivi.
Yaani tutakula nini sasa? Sisi tutakuwa yaani tunaomba omba mwa watu. Basi nirudi nyumbani kwa wazazi wangu. Yaani umevaa suti, umevaa nini? Unasema sina hela.
Sawa, nimevaa suti hivi, nimetoka ofisi za watu kwenda kuomba kazi, na hizo kazi hazipatikani. Nimeingia kila ofisi, nimevaa vizuri, nimetoka kwenye kuomba kazi. Kazi hazipatikani. Unaona?
Bwana unanichosha. Mimi naenda kukopa. Na ninakopa nimpe mtoto wangu mtaji akafanye biashara.
Lakini mikopo nimekukataza kwa sababu mikopo ni hatari.
Bwana yeye, mimi naenda. Naenda. Hata useme vipi mimi naenda.
Yaani ukiwa huna hela mwanaume, wanawake kiburi sana.
Siondoki mpaka nihakikishe kama ni yeye, nijue. Mpaka kieleweke.
Na hiyo mikopo si shoboshobo zako na kunkopesha mama yetu. Wewe unatuoneje familia yetu ni ya dhiki? Wewe na sifa zako na kihelele itu kujue wewe ndio nani. Ukaenda kujipendekeza kumkopesha, tulikuita.
Ah, shida zake mama yenu zilimleta. Ah, nimpeleke mtoto shuleni kama mna ada za kusomesha shule za hela, simkae tu nyumbani mtu wake.
Ndio ungeacha.
Nimsomeshe mwanangu.
Ulilazimishwa.
Mnakuja kukopa mikopo.
Alijueje kama una hela? Alijueje?
La! Hey, sasa nikwambie, mwambie mama yako.
Alijueje? Aliingia chumbani kwako akafukunyua?
Mahakama inamuhusu.
Si sifa zako na kujishaua kwako itujue una hela.
Mahakama inamuhusu.
Yaani nakwambia hivi, kabadilishe mganga, mkatuloge tena.
Najiuliza wachawi wakina nani, kumbe ndio wewe. Ndio familia ya Emi sasa kama hujaijua.
Wakuolewa uwe wewe, amuolewi nyie, mkiolewa niite mbwa nyie.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Naomba namfahamu binti yangu Fina.
Ndio.
Naomba muangalie kama yule pale ni binti yangu, sawa? Alafu mrudi mje mniambie.
Sawa.
Haya, asante. Sio yeye.
Ndio.
Sio yeye Fina yule?
Ndio, sio yeye.
Haya. Asanteni, nashukuru.
Sawa, sisi tunaenda.
Haya. Yule. Leo siondoke hapa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo baba?
Sijambo.
Habari za nyumbani?
Safi tu.
Baba, yule binti anaitwa nani?
Ah, yule binti anaitwa Esteria.
Asteria.
Kwa nini umeuliza hivyo mama?
Namfananisha, kuna mtu namfananisha naye.
Aha. Yule anaitwa Esteria.
Lakini baba, mabinti yangu huwafahamu.
Naam mama. Binti zako? Namfahamu.
Ukimchukua binti yangu, yule saizi yako.
Eh.
Yaani yule binti hamuendani hata kidogo.
Mama, mambo ya upendo tu haya mama. Eh. Mimi napenda sana yule binti ambaye nilikuwa naye pale.
Lakini mbona hamuendani?
Kweli mama? Ah, mama, masuala ya upendo haya si unajua tena mama.
Baba, sawa.
Eh mama.
Lakini unapofanya shughuli zako, unapopita pita huko, jaribu kuangalia na mabinti zangu, ni wazuri sana.
Eh. Haina shida mama.
Ni wazuri.
Hamna shida mama.
Haya baba.
Ah, asante mama.
Haya, asante.
Usijali mama.
Jitahidi.
Eh, sawa sawa.
Haya, haya.
Ah, asante.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want